Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, vita imewaka moto.
Vita imepamba moto.
Vita imewaka moto na binafsi mimi nilikuwa sikubaliani na watu ambao waliweza kutafasiri ujumbe wa Tanasha Donna Oketch siku ya juzi baada ya kuwa ameweka kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwamba respect kwa mama wote au heshima kwa mama wote ambao wanahangaika peke yao kuwalea watoto wao.
Sawa sawa.
Mimi nikasema kwamba watu wengi wanakosea kusema Tanasha Donna Oketch anamlenga Diamond na wakati kila siku aga anaandika jumbe mbalimbali. Kwa nini tu wauone huo Ndo kwamba ni wa Diamond.
Ndo kwamba ni wa Diamond.
Na maana Tanasha kusema kwamba heshima kwa mama wote ambao wanahangaika kuwalea watoto wao, ni Diamond atoi pesa, ndo maana Tanasha akisema vile. Tanasha anafanya mziki wake, maana yake anahangaika kumlea mtoto.
Kabisa.
Anapata ma endorsement manini, anachangiana na Diamond katika kuhakikisha mtoto wao anakuwa katika malezi salama.
katika malezi ya mtoto wao,
Lakini kumbe bwana, binafsi niseme sasa nimenyosha mikono juu na nimekiri wengi wape.
Sawa. Wengi wape.
Maneno ya watu wengi sana walisema huo ujumbe kataa ukubali, huo ujumbe unamlenga Diamond Platnumz.
Sawa. Sawa sawa.
Kwamba Tanasha hawezi kuandika hivyo pasipo sababu za msingi.
Kweli.
Na inavyoonekana ni kwamba kuna vita kubwa nyuma ambayo ipo baina ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Kabisa.
Hiyo ni exclusive interview kutoka kwa Together Online.
Kabisa kabisa. Kwa maana yake ni exclusive
interview kutoka kwa Together Online, hasa Captain ambaye
Kwa maana yake hapo tunasema ni Tanasha ameamua sasa kudhihirisha kwamba hawako sawa na mzazi mwenzie Diamond.
Bwana Tanasha Donna Oketch amemwunfollow Diamond Platnumz kwenye account ya Instagram ya NJ.
Sasa unajua nilikuwa najiuliza hivi kwa nini kwanza, yani unapo basi umekusana na baba alafu baba unamuondoa kwenye peji ya mtoto, manake mtoto asimjue kwamba jijui yuko na mama peke yake au
Ndugu yangu, mambo ni mazito.
Kwa sababu hii swala mtoto inatakiwa, yani baba tumekosana mimi na wewe, lakini mtoto anabaki ni wa kwetu wote. Lakini sio kimpunguza wakati babake bado tunamfahamu.
Maana yake hapo unamtoa ubaba.
Yani maana yake ndio hivyo kwamba yeye sio mhusika au ni kwamba
mimi wewe kwamba Nasibu Junior Diamond ni babako endapo tukiwa sawa naye. Lakini pale ambapo tutakosana sio babako. Maana yake ndio.
Ndio maana yake ndio hiyo kabisa.
Kwa hiyo maana yake Diamond alimzaa Nasibu, yani Diamond anamzaa Nasibu au Diamond ni baba wa Nasibu pale ambapo Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond wanaelewana.
Okay.
Diamond si baba wa Nasibu pale ambapo Mambo hayapo sawa.
mambo yako sawa.
Manake mambo yakiwa hayapo sawa, Nasibu Junior ana babake mwingine.
Ananyang'anywa, anabaki anakuwa na mama tu, manake baba hayupo. Sasa hizi hasira hizi ambazo sio poa ni kwamba
manake ukiendelea hivi ndio wewe matukio ambayo aga unasemaga kwamba wazazi wengine wanasemaga babako ishakufa, kumbe ni kutoelewana.
Alipataga ajali ya bodaboda, vitu kama hivyo, tunasingiziwaga ajali. Unajua hapa hivi ni zile hasira za mwanamke. Unajua zile hasira kwamba humtunzi mtoto halafu nataka niwe na posti picha zake amekuwa unamuona ili iweje, haitaki umuone hata siku moja. Unajua maana yake yani anamuondoa kwamba kwa sababu utoi tumizi na mtoto usimuone tena. Kwa nitaka kwamba ya kina Zari Boss Lady. Pamoto, Sio hata siku moja.
lakini sio kitu kizuri. Hakipendezi.
Na kipendezi kwa sababu unajua unapofikia hatua una hasira zako zinakupelekea mpaka mtoto anaacha kupata haki zake bora za kutoka kwa baba. Inakuwa sio poa. Unajua anachokosea yeye nani Tanasha ni zile kama kuna mtu aliyesema kwamba alitaka apewe pesa sawa na nani na Zari the Boss Lady, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Zari ni ana
Wewe umesha confirm hiyo kitu ni ya ukweli?
Ya kwamba pesa ni nini ndo chance.
Alitaka pesa kubwa sawa sawa na Zari.
Ndo maana Na mimi naweza nikaamini kwa sababu kipi ambacho kimefanya hawa watu wagombane?
Yani sio hivyo, yani eti kusema eti kwamba chanzo ni Tanasha kutaka pesa kubwa kama ya Zari, hapana.
Huenda
Huenda Tanasha Donna Oketch kuna vitu vingine ambavyo viko nyuma ya pazia tuvijui.
Okay.
Unajua bwana, katika mahusiano hasa haya ya kulea watoto kuna mambo mengi ambayo yanaendelea Sasa na nani yule Diamond anasema pale mwanzo, pale awali alikuwa anasema yeye anatuma pesa kwa Zari the Boss Lady.
Okay.
Lakini Zari the Boss Lady akaja akasema hatumi pesa kwa watoto.
Kwa wazazi, kwa watoto.
Kwa sababu pale mwanzo alienda akasema mimi bwana wazazi wangu wote tuko nao sawa.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tena Tanasha akaja akasema mimi bwana situmiagi pesa, au sio?
Mambo yako sawa.
Kwa hiyo inavyoonekana labda kuna vitu fulani ambavyo Diamond pia ukishamkorofisha pale pale anaacha kutumia, anasitisha huduma.
Anasitisha huduma.
Ila mkishaenda sawa vitu fulani fulani, manake kila kitu kinaenda fresh.
Inakuwa fresh. Au inakuwa kama
Na mimi pia naweza nikasema labda ni unajua haya mambo ya Tanzania bwana, labda ni Kiki album. Unajua?
Kwamba nani Kiki, yani Kiki kwa ya Tanasha. Anataka kutoa albamu, anatafuta upepo.
Hata Diamond.
Lakini sasa mbona bado mapema sana kwa sababu Diamond alisema kwamba
Hasa Tanasha. Kwa sababu kwa Diamond inakuwa ni kama vile anamwaibisha.
Diamond inakuwa sio poa kwa sababu
Lakini pia Tanasha sidhani ni kadada fulani hivi kana akili akawezi.
kama za kutumia kiki, ka kiki za hivyo.
Kwa maana hapa kuna
Sidhani kama kitu kabisa ambacho kidogo hakiko sawa yani.
kitu hakiko sawa.
Unajua familia za watu hizi alafu mastaa. Bora sisi ambao tuko low key ni watu ambao kidogo hata issue yote ikitokea haijulikani, haendi public, huku chini kwa chini, yani ushaga achana na mke wako, washikaji zako ndio watajua kwamba mwanangu ushaga piga chini na mke wako, vitu kama hivyo.
Tunamalizia huku chini kwa chini.
Lakini hawa mastaa Diamond kitu chochote kinachofanyika kinakuwa kimeenda, yani ukiwa tu tofauti wowote.
Viral.
Sababu tunajua kwamba alikuwa amemfollow na Diamond. Sasa kuliko tena imekuwaje tena sasa hivi hatumuoni. Kwa hiyo kuja kugundua kumbe hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna vitu vimeenda tofauti kati ya Tanasha na Diamond.
Sawa.
Kwa ndo haya mambo haya tunaanza kusikilizia sasa. Tunasubiri movie inaelekea wapi?
Ya, lakini yote na yote, msemo wa Juma Lokole, mimi nataka Diamond aendelee kukaza kutuma matumizi ili tuone action ya Tanasha atakayochukua ni ipi.
Sasa kwa nini sasa? Kwa nini? Kwa sababu Tanasha Okay.
Ndio Juma Lokole ndo anasema hivyo kwamba akiona ugomvi na mtu anasema mimi nataka watu wasipatane, waendelee kugombana sana na sana na sana ili mimi nipate cha kuongea.
Wasipatane. Kwa maana yake naona nataka Diamond aendelee kukaza. Mimi nachotaka Diamond atoke kwa sababu endapo Tanasha sawa ni mwanamuziki, lakini sidhani kama muziki wake unamlipa kiasi hivyo kama anavyolipwa kina Diamond, kwa sababu kina Diamond wenyewe washapiga hatua, umeona?
Diamond aendelee kukaza.
Lakini
Lakini tukisema ukweli kale katoto kale kanakula shilingi ngapi ndugu yangu?
Yani yule mtoto unajua wana wewe utafikia hatua na sisi ambao tuna watoto tunajua. Yaani mtoto itakuwa kwanza uwe na yani ndani katika pesa.
Wanasema nguo za watoto pia ni kazi.
Zina gharama sana, alafu mtoto unajua kumlea ni kazi. Unajua bora mtoto akishakuwa hatua akajielewa kwamba mimi sasa hivi na miaka mingapi, hata miaka 10 na kitu anajielewa. Lakini bado vile visumbufu sana hivyo. Unaweza kuteseka mpaka haulali usiku. Kwa hiyo maana yake mimi nasema Diamond atoe tu pesa kwa mtoto, asimwache. Tanasha atampa maumivu ya kichwa bure.
Aache mbwembwe.
Aache tu kama kuna tofauti imetokea basi mmoja wapo ajishushe.
Wasameheane. Wasameheane.
Kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.